Fika nafasi yake ya kusema, baada yake hakutokuwa na msemaji mwingine, kwa sababu yeye ni mtukufu kuliko wote katika lile eneo. Maana yake atasema mwisho, yeye ndio atakuwa mkamilishaji. Mwanadamu ni mtukufu kuliko viumbe vyote, na ndio maana akaumbwa mwisho. Maana yake yeye ni kiumbe bora. Unaona, malaika wana nguvu sana, lakini kwa wanadamu wao wanabaki kuwa watumishi. Majini wana nguvu, wana uwezo mkubwa, lakini wamedhalilishwa kwa mwanadamu. Wao ni dhaifu, mwanadamu anaweza akakontrol. Tena kuna wengine wanawatumikisha kwa ajili ya damu tu na vitu fulani fulani, na ukija kwa mashehe tena ndio wanaweza mpaka kuwaadhibu, wakawaangamiza na kuwateketeza. Hii ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe mtukufu. Sasa huu utukufu wetu tunajua thamani yake, huu utukufu wetu tunaufanyia kazi kiasi gani? Mwenyezi Mungu viumbe vyake vyote alivipa nafasi, lakini nafasi alivyovigawia hakuvibebesha amana. Amana alibebeshwa mwanadamu. Sikiliza maneno ya Mungu alafu ujitazame wewe ni nani, upo katika eneo gani? Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula, kwamba amana Allah alipeleka kwa mbingu, ardhi na majabali, lakini mbingu, ardhi na majabali vilikataa, vikahofia kuibeba ile amana. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba, akakubali kuibeba, akawa mjinga, akawa mtu aliyepata kudharurika. Sasa hii amana ni nini tuliyoibeba sisi wanadamu? Allah viumbe vyake vyote amevigawanya katika sampuli tatu. Kuna viumbe ambao wao wana akili, lakini Allah hakuwapa matamanio. Hao ni malaika, wana akili lakini hawakupewa matamanio. Sasa wao maisha yao yote wanatumia akili kutatua changamoto zao, kuendesha maisha yao. Akili inapotumika kwa kiumbe, maana yake kiumbe huyo anakuwa salama. Kwa hivyo malaika hawawezi kumkosea Mungu kwa sababu hawana katika maumbile yao kitu kinachoitwa matamanio, wana akili peke yake. Kwa hivyo yafaluna ma yu'marun, wanafanya yote wanayoamrishwa na Mungu na hawamuasi Mungu kwa chochote, kwa hali yoyote. Hawa ni malaika. Hii sampuli moja. Sampuli nyingine ya viumbe wa Allah ni wanyama, hayawani hawa wanyama, ndege, wadudu, samaki. Hawa wote wamewekwa katika kundi la viumbe wenye matamanio, lakini hawana akili kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Wanyama hao hawana akili, wao wana matamanio. Kwa hivyo matamanio ndiyo yanayowaongoza na wanatatua changamoto zao za kimaisha kwa tamaa. Na ndio maana leo ukiwa una kundi la mbuzi hapa, mbuzi wako hawa 80 unaondoka nao, mbuzi wao wanajua kwamba wanahitaji majani haya mabichi yaliyostawi vizuri, lakini akili ya kuandaa hayo majani wao hawana. Hauwezi kusikia siku mbuzi wameweka kikao kwamba jamani, hebu tengenezeni shamba la ushirika kwanza, tulime hapa tupate nyasi hizi, zikistawi tutakuwa tunakula haya manyasi, tunanusurika dhidi ya mashamba ya wanadamu. Wanyama hauwezi kuwakuta wakikaa kikao cha namna hiyo, lakini kwa sababu hawana akili pia hawawezi kuzingatia chochote. Chukua kundi lako la mbuzi 80, Toka nao hapa, nenda nao kwa ajili ya machungoni kule, kwa ajili ya kwenda kuwalisha. Alafu wakati unatoka nao waambie hao wanyama wako, mbuzi nyie, mbwa pamoja na kondoo, fungueni masikio yenu nisikilizeni. Tunapita hapa, huko tunapokwenda ndo kuna malisho, mkifika mtakula. Lakini hili shamba la kwanza hili shamba la mzee Ramadhani, yule mzee mkorofi, kila siku anashinda mahakamani, anapenda kesi kuliko kitu chochote. Mkila majani ya mahindi yake, mimi napelekwa mahakamani. Hili shamba lipiteni kama mlioni. Shamba la pili lile kule la serikali, mkifika kwenye shamba la pili anzeni kula, hamna shida. Haya, waruhusu mbuzi wako, toka nao sasa, nenda nao. Hebu niambie, kuna hata mmoja atakayezingatia maelekezo yako? Yupo hata mmoja akifika pale atapita katikati ya barabara, awaambie wenzake msisogee huko, ndio tumeambiwa twendeni. Yupo atakayezingatia? Hili ulilowakataza yawezekana ndio likawa la kwanza wao kulishambulia. Kwa nini? Kwa sababu ni wanyama. Leo mbuzi anaweza akawa amekamatwa na matamanio ya kutatua dhiki zake pengine za kingono, lakini mbuzi hana akili ya kutofautisha kwamba huyu mama, huyu dada, huyu shangazi, huyu binamu, huyu kitu gani. Yeye akishakamatwa na matamanio yake, yeyote atakayekuwa mbele yake atahitaji tu apatiwe anachotaka kukipata. Huyo ni mnyama. Lakini sasa kuna sampuli nyingine ya viumbe vya Allah, ndio sisi wanadamu, watu wanadamu. Sisi ndio tumepewa ile amana. Wanyama wamepewa matamanio, hawakupewa akili. Malaika wamepewa akili, hawakupewa matamanio. Lakini wanadamu wakapewa akili, wakapewa na matamanio, vyote wakapewa wao wanadamu. Kwa hiyo sasa mwanadamu ana akili, mwanadamu ana matamanio. Ni juu yake sasa aamue matamanio yazidi katika kutumika kwenye mwili wake kuliko akili, au akili itumike kuliko matamanio. Ukitumia akili kwa wingi zaidi, mambo yako ukayaendesha kiakili, basi wewe unaingia peponi, na ukiingia peponi unakuwa bora kuliko malaika waliopewa akili bila matamanio, kwa sababu wewe lazima uwe zaidi, wewe umeyashinda matamanio kwa kutumia akili zako mpaka unaingizwa peponi. Lakini ukitumia zaidi matamanio yako, akili ukaweka pembeni, basi matamanio yatakupeleka motoni, na ukiingia motoni, Allah anasema unakuwa dhalili kuliko wanyama, wanyama ambao hawakupewa akili, walipewa matamanio peke yake. Na ndio maana sisi wanadamu tunazaa, lakini katika kuzaa kwetu tunaanza kulea watoto tangu wakiwa tumboni. Sisi wanadamu tunazaa, tunafundishana namna ya kuishi. Haya yote ni akili tuliyopewa, na ndiyo maana katika hii akili tuliyopewa Allah akawa ametutengeneza pea mwanaume na mwanamke wanatengeneza familia kwa pamoja, na wanalea watoto wao, wanazaa, wanafanya maisha yao. Hapa tumepewa akili kwa ajili ya kuendesha haya ya kwetu tuliyokuwa nayo. Lakini sasa ukimwona mtu ameweka matamanio mbele, akili ameiweka pembeni, huyo anakuwa ni mfano wa mnyama. Mfano leo mtu anaweza akaja katika kijiwe cha bodaboda akamkodisha mtu dereva wa bodaboda, bwana nipeleke sehemu fulani saa 3 usiku hiyo, kumbe amemtega. Wakishafika sehemu huko kuna kichaka, anaanza kumlazimisha kumpora ile bodaboda yake. Sasa huyu matamanio yamepitiliza, imefika mahala hataki kutumia akili kutatua changamoto zake za hayo maisha mazuri anayoyataka, kwa sababu angekuwa na akili angekuwa anajua, angekuwa anatumia akili angejua kwamba jambo hili ni dhara, jambo hili ni dhara, basi alau nianze kidogo kidogo kuyafikia yale. Lakini matamanio yakishazidi, akili inakaa pembeni, mwanadamu haangalii chochote, anachotaka yeye ni kuhakikisha. Kama akisema anataka niwe na jumba la kifahari, basi anakwambia nitaua, nitanyonga, nitavunja, nitatoa kafara, nitafanya nitakachofanya, lakini mpaka nipate. Huyo ndio akili ishakaa pembeni, matamanio ndiyo ambayo yanamtawala. Sasa wewe hata kama una rafiki yako umekaa naye shilingi 10,000 kwa siku wapati, Mnahangaika wote, labda biashara hizi za kuungaunga. Siku ukimsikia anakwambia mwaka huu hauishi, lazima nimiliki V8. Ukiangalia hata ule mpango wa kupata chochote hana, tafuta mashehe wamweke chini, wamfanyie dua, kuna hatari inakuja hapo. Huyo kashafika pabaya. Sasa matamanio yakizidi kupitiliza, akili inakaa pembeni, hapo mwanadamu anafanya ya ovyo, ndio unafika unaanza kumpora yule bodaboda, ile bodaboda yake, na yeye akijitetea ndio unachomoa bisu lile. Sasa ushachomoa bisu, unamkita nalo kwenye kifua, kwenye mbavu, mwenzako anakufa, wewe unachukua bodaboda unakwenda kuiuza 800,000. 800,000 imekufanya utoe uhai wa mtu, ulaaniwe na Allah. 800,000 imekufanya ubakishe mtoto yatima. 800,000 imekufanya umwache mama wa huyu mwenzako uliyemuua akiwa na huzuni, hana msaada. 800,000 imekufanya uharibu maisha ya watu wengi baadaye. Kumbe akili ingetumika na wewe ungetafuta namna ya kutatua matatizo yako kama wanavyotatua wengine. Kwa hivyo tutumie akili zetu. Tusipotumia akili ndio hatuoni umuhimu wa kuabudu, kwa sababu unakaa unajiuliza, mimi si swali, nikifanya kazi napata pesa, nikifanya hivi yanakuwa, nikifanya hivi starehe napata, nikifanya hivi. Sasa kuswali kuna maana gani? Unaweza ukakaa ukashangaa, saa kutwa niwe na swali mara tano, kwa kipi? Kumbe maskini ya Mungu, akili umeziweka pembeni. Siku ukija ukirudisha akili katika mahala pake, utajua hiyo swala unayoifanya inaweza kukupa amani ya moyo, amani ambayo hata bilionea na pesa zake hawezi kuwa nayo katika nafsi yake. Bali hapa mmeanza kuja kwenye dua, wallahi kuna vitu vya ajabu vitaonekana, na haya ninayokwambia yanaonekana kwa watu wengine. Kuna mtu ushawahi kusikia, najua ushawahi kusikia, anajinyonga. Sababu ya kujinyonga ni kwamba ana deni tu la milioni 7 na anayemdai anamsumbua. Mtu anaenda kujinyonga milioni 7, moyo wake haujatulia. Na kama kuna mtu hapa alikata tamaa, anakuja kwenye dua, ile matumaini yatakaporejea, yeye atakuwa shuhuda, kila mmoja ataiona thamani yake ya kuwapo duniani. Ila hapo hapo huyo anajinyonga kwa deni la milioni 7, kuna kidume anamjua Mungu, anaabudu, anadaiwa milioni 80, na kila kukicha yeye ndo anaenda kugonga nyumba za wale wanaomdai kuwasalimia. Yani hana tabu kabisa, presha kidogo hana. Asubuhi akifika, bwana unamuona anamdai milioni 80, hebu twende tukamsalimie kwanza. Gongo ngongo, oh salamu alaykum, vipi hali zenu, mnaendeleaje? Moyo umetulia, moyo una amani. Lakini moyo unatuliaje? Moyo unatulia kwa ibada, moyo unatulia kwa kumtaja Mungu, moyo unatulia kwa wewe kutumia akili zako kujielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Allah tujalie tuwe tunatekeleza ibada zake. Sisi tumepewa akili ndugu zangu. Nitakupa mfano mmoja ili ujue kwamba mwanadamu ni kiumbe bora sana, na kama tutatumia akili zetu makubwa yatakuja kwa ajili yetu, na kama itafika mahala tutaamua kutumia akili zetu, tukianza kwenye malezi. Unalea mtoto wako, kuna wengine wanashangaa kwa nini watoto wanaharibika, wanakosa maadili. Hakuna sisi kati yetu, labda kwa mibavu tuliyokuwa nayo, kwa kuwatandika sana bakora watoto, anayeweza kuwa mlezi mzuri. Hakuna mtu wa namna hiyo. Unalea watoto wako, lakini wakati huo unawakabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupatiwa yale malezi. Unakaa nao, unawafanyia dua, unakaa nao kama baba, alau asubuhi unawakamata katika vichwa vyao, basi hata Ikhlasi mara tatu, Ayatul Kursi, wanatoka wanakwenda katika mashule. Wallahi kuna ajabu kubwa itatuka kwa watoto wako na watakuwa machini ya wote watawashangaa, kila mmoja akitimiza wajibu wake katika taratibu zima za kulea. Haya mambo mengine haya unamwachia mke, unamwachia mama, lakini yale ambayo wewe mzee unapaswa kuyafanya unayafanya kwa namna yako kwa ajili ya kutafuta sasa. Na Mungu anawalinda. Aliyekabidhiwa kwa Allah amewekwa katika mikono salama, hawezi kuwa teja, hawezi kuwa kahaba, hawezi kuwa shoga, hawezi kuharibikiwa katika maisha yake, kwa sababu Allah umemwambia ndo awe mlinzi wa huyo mtoto wako katika maisha yake. Leo ulimwengu umeharibika, hakuna mfano. Vijana wanakufa vifo vibaya kwa sababu ya mihadarati, madawa ya Kulevya. Hapa Tabata hapa mtaani sisi tuna kijana mmoja anatushangazaga sana, na sijaacha kushangaa mpaka siku alipoweka wazi. Yeye mwezi wa Ramadhani akitembea anatembea hivi kama tunavyotembea sisi kama kawaida, lakini mwezi wa kula mchana akitembea anainama hivi, yaani hawezi kunyooka hata siku moja. Sasa unashangaa huyu mtu ana allergy na mwezi wa kula mchana. Kwa nini mwezi wa kula mchana anainama, mwezi wa Ramadhani anatembea kawaida? Siku moja akaulizwa, sikiliza majibu ndio ujue haya madawa ya kulevya mtihani sana. Anaitwa Mahamud, tena ni mtoto wa Kiislamu. Mahamud, wewe mbona unatuchanganya? Mwezi wa kula mchana unajikunja ukitembea, mwezi wa Ramadhani unanyoka. Anasema mimi navuta bangi, tena sio unga, sio mirungi, sio pombe, yeye anavuta bangi. Bangi, bangi, bangi ni haramu pia, na ndio maana kwa sababu ya uharamu wake imepewa majina mengi sana. Maana vitu vya haramu huwa vinapewa majina mengi mengi, labda itapatikana jina zuri watu wapende, kama nguruwe ana majina zaidi ya 30, bangi, gongo, si mabegani, mapombe haya na mambo machafu machafu yanabadilishwa majina kila kunapokucha. Anasema mwezi wa Ramadhani havuti bangi, asipovuta bangi anajiona yuko kawaida, na ndio maana anatembea kawaida kawaida kama wanavyotembea wengine. Lakini anasema ule mwezi wa kula mchana shemi huwa anapata vitu vyangu, vitu vyangu ndio hiyo bangi, na inaitwa vitu vyao. Nikishapata ile bangi, kwanza mimi najiona ni kipande cha mtu, yani bonge miraba minne, na tena ni chembamba hivi, lakini anasema najiona bonge la mtu, alafu mrefu sana. Hata nyinyi nikuangalia nakuoneni kama kuku hivi, yani sisi watu wengine hatuona kama kuku tunarukaruka. Sasa kwa sababu nakuwa mkubwa sana, alafu nimekwenda hewani sana, ndio maana unaniona hii miezi ya kula mchana nainama, kwa sababu nakwepa hizi nyaya za umeme sije nikapigisha shoti, ndio maana unaona nainama. Subhanallah, bangi na sio masiara kweli, anapata hisia hizo kweli kabisa. Akishafanya mambo yake anapata hisia hizo kwamba yeye kashakuwa sio mtu wa kawaida, na ndio maana anaweza akafanya mambo ambayo katika jamii yenyewe ikastaajabu, watu wakashangaa. Lakini tukianza kuwasomea, tunawalea, tunawashika vichwa watoto wetu, tunawafanyia dua, tunawaombea kwa Allah, Allah anakwenda kutulindia watoto wetu, Allah anakwenda kutupa ulinzi. Kwa hiyo lazima tutumie akili zetu katika kuhakikisha mambo yetu haya, kwa maana ya kwenye kuishi, mambo yetu haya kwa maana ya kwenye kulea, na kwa ujumla wake tunayaweka sawa sawa. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Basi kijana amefika Khalifa.